Nifungulie Isaya 41:15. Roho Mtakatifu anataka kukufanya kuwa chombo ambacho kitabeba majibu ya watoto wa Mungu. Anataka kukufanya kuwa chombo cha thamani, chombo ambacho kimebeba utukufu, chombo ambacho kimebeba faida kwa ajili ya wengine. Haleluya. Ndicho ambacho Roho Mtakatifu anataka kwako. Ndio maana anataka ushughulike na haya majitu ili tu ufanyike kuwa chombo chenye uthamani kwenye familia yako, kwenye ukoo wako, kwenye jamaa yako, lakini taifa na dunia kwa ujumla. Isaya 41:15.
Tazama, nitakufanya kuwa chombo kikali kipya
Nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria, chenye meno,
cha kupuria chenye meno, utaifikicha milima
utaifikicha milima na kuisaga.
na kuisaga, nawe utafanya vilima kuwa kama makapi.
Utaifanya nini?
Vilima kuwa kama makapi.
Vitakuwa kama makapi. Haleluya.
Amen.
Sema, tazama nitakufanya chombo cha kupuria kipya chenye makali, chenye meno mengi. Utaipura milima na kuponda na kuvifanya vilima kuwa kama makapi. Anataka kufanya kuwa chombo kipya chenye makali, chenye ubora, chenye sifa za kiungu. Haleluya. Yawezekana kweli shetani amekutumia huko, lakini nataka nikwambie, anasema kwamba mwenye haki hata anapoanguka mara saba huwa anafanyaje? Ikiwa umetambua kwamba okay, hapa nimekwama, hapa kweli shetani alinitumia, hapa nilifanya hivi, ulianguka, lakini bado neema ya Mungu ipo kukusaidia. Mithali 24:16. Kwa nini neema ya Mungu ipo kukusaidia? Kwa sababu anataka kufanya kuwa chombo cha msingi, chombo kilichobeba utukufu wa Mungu, chombo kilichobeba majibu ya watoto wa Mungu, chombo kilichobeba baraka kwa watoto wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijui kama kuna mtu mmoja unanielewa.
Nakuelewa Apostle.
Sijui kama kuna mtu mmoja unanielewa.
Nakuelewa Apostle.
Leo nataka ukashughulike na hilo jitu kwenye maisha yako ili uangushe majitu yote kama ambavyo Daudi aliangusha Goliati. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina. Mithali 24:16. Kwa maana mwenye haki huanguka mara saba akaondoka tena, bali wasio haki hukwazwa na mabaya.
Mwenye haki anaanguka mara saba akaondoka tena. Wasio haki hukwazwa na nini?
Mabaya.
Haleluya.
Amen.
Bado neema ipo, na ndio maana nimesema Roho Mtakatifu amesema ya kwamba hizi siku zilizobakia kuna namna ya matengenezo anataka kusaidie ili aachilie ule utukufu wake wa kutembea nao 2026. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anataka ile mbegu ambayo iko ndani yako izae. Izae kwa majira. Yale yanayotakiwa kuzalika mwezi wa kwanza azalike mwezi wa kwanza, wa pili mpaka wa 12 yakazalike kwa mwaka 2026. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo leo ukaangushe kila jitu kwenye maisha yako katika jina la Yesu.
Amina.
Haleluya. Vile vilivyokuwa unaviogopa wewe, hebu sasa amua vikuogope wewe.
Amen.
Haleluya. Hatua zitakazokusaidia kuangusha majitu au kuangusha hizo tabia au kuangusha hizo roho zote za vizuizi kwenye maisha yako. Kuna roho usipokubali kwamba upo nayo haiwezi kutoka kwenye maisha yako. Kuna tabia usipokubali kwamba hii tabia nipo nayo haiwezi kuondoka kwenye maisha yako. Maana yake wewe ndio unaitengenezea mazingira. Haleluya. Unapotaka kupiga hatua nyingine ya kiroho au unaposema natamani mwaka wangu wa 2026 uwe ni mwaka wa tofauti, uwe ni mwaka ambao ikifika mwezi wa 12 kama huu niwe nina matunda. Haleluya. Kuna vitu lazima uvifanye, kuna mambo lazima uyatafakari, na kuna mambo lazima uamue kuyaacha. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu unanielewa vizuri?
Nakuelewa Apostle.
Kwa hiyo kuna hatua ambazo zinaweza zikakusaidia. Cha kwanza utambue kwamba ili uweze kushughulika na hayo majitu kwenye maisha yako yanayozuia utukufu wa Mungu, yani tafuta kujua, jiulize, tafuta kujua ni nini kiko ndani yangu, ni roho gani inafanya kazi. Nimeshakuwa nikiambiwa hii tabia, ina maana hii tabia ni kweli. Okay, kubaliana na hiyo tabia kwamba kweli iko ndani yangu, lakini sasa nataka itoke. Okay, anza kuangalia imekupa faida gani toka umekuwa nayo na imekupa hasara gani. Je, imekufanikisha kuongezeka kiroho? Maana yake hiyo ndio faida kuu ya msingi. Umeongezeka kiroho? Hapana. Umeshuka kiroho? Ndio. Aha, okay, hii tabia hii natakiwa nishughulike nayo. Kwa hiyo cha kwanza lazima ujiulize au tafuta kuijua kwa lugha nyepesi. Tafuta.
Kuijua ni roho gani ambayo inazimisha nguvu ya Mungu kwenye maisha yako, ambayo inamfanya au inakufanya uwe mbali na Roho Mtakatifu, ambayo inafanya unashindwa kutembea na Roho Mtakatifu. Ni roho gani? Ukishaipata kubali. Ukishatafakari kubali kwamba ni kweli hii roho imefanya kazi kwenye maisha yangu na imenirudisha nyuma. Cha kwanza kubali, usianze kujitia mafuta mafuta kwamba mimi siko hivyo, mimi siko hivyo, mimi siko hivyo, mimi niko vizuri, mimi siko hivyo, mimi niko kiroho. Hata Mungu ananiambiaga. Sikia nikwambie, Mungu anaongea na watu wote. Wewe uliyepo kanisani na ambao wapo kanisani, kuna watu wanasema nao vile vile kwenye ndoto na kwa namna hapo tofauti. Haleluya. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya sura 5 mstari wa sura ya 6 mstari wa 5. Isaya akasema, mimi na midomo michafu jamani. Yeah. Sasa nimekaa kwenye watu wenye midomo michafu. Kwa hiyo mimi nina shida. Nahitaji msaada. Lazima utambue. Na kila mtu anajua kuna watu ni wavivu hapa. Kuna wengine ni wavivu na wenye kiburi. Kuna wengine wana kiburi na waongo. Kuna wengine ni waongo, kiburi, uvivu. Yaani inategemea, tunatofautiana tu viwango vya kubeba hayo majitu. Haleluya. Isaya 6:5 inasemaje?
Inasema, ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu,
Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu nimepotea. Ametambua mimi nimepotea. Kwa nini? Kwa sababu
nami ninakaa kati ya watu
kwa sababu mimi ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu.
wenye midomo michafu,
Nimepotea.
Na macho yangu yamemuona mfalme.
Na macho yangu yamemuona nani? Mfalme.
Mfalme.
Kwa mimi nimepotea. Kwa nini? Kwa sababu nimekaa na watu wenye midomo michafu. Kwa kama niko na watu wenye midomo michafu, obviously na mimi niko na mdomo mchafu. Haleluya. Watu wanaopenda umbea, ina maana na mimi niko na mimi na umbea. Hauwezi ukakaga tu ukasema mimi nawasikilizaga tu, mimi nawasikilizaga tu, nyie ongeeni tu, nyie endeleeni kusema umbea. Maana yake nao una adapt hiyo roho inakuja kwenye maisha yako na inaanza kufanya kazi. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kwa nini alikubali mabadiliko? Haleluya.
Amen.
Tumesema alipokufa Uzia alimuona nani?
Bwana.
Bwana. Kwa hiyo alipokubali, alipomuona Bwana, maana yake akatambua, Bwana ni mtakatifu. Mimi nimekuwa na group la watu wenye maneno machafu na mimi ni mchafu vile vile. Mimi nimekuwa ni mbea. Nimekaa kwenye group la wambea, watu wenye wivu, wenye kiburi. Haleluya.
Amen.
Wafalme wa Kwanza 11:4. Maana yake sasa unajikagua maisha yako na unajua kabisa hawa nilionao au huyu niliye naye sio mtu sahihi kwenye maisha yangu. Hatuongei lugha moja. Mimi nataka niongee vya kimungu, yeye anaongea hivi. Hamuongei lugha moja. Kwa lazima utafute kujua na ukubali na umwambie tu Mungu nisaidie, mimi hapa kwa kweli nimepotoka, nimeharibika na ninahitaji msaada wako. Usipokubali hiyo roho, narudia tena, haiwezi kuondoka. Itakaa kwenye maisha yako. Haleluya.
Amen.
Itakaa kwenye nini? Kuna mambo, endelea soma kama umefika hapo.
Wafalme wa Kwanza sura 11 mstari wa 4. Maana ikawa Suleimani alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza
Ikawa Suleiman alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza nini?
moyo wake.
Walimgeuza moyo. Alianza vizuri lakini anajikuta anamaliza hovyo. Haleluya. Kwa sababu ya watu waliokuwa nao waliyabadilisha maisha yake na hatima yake nzima. Haleluya.
Amen.
Kaanza vizuri lakini kamaliza vibaya. Haleluya.
Amen.
Maana lazima utambue watu nilionao. Umeshaanza kuona Mungu ameanza kuachilia neema kwenye maisha yako. Hebu kuwa mtu wa kujitenga na kutaka kumwambia Mungu, niinulie watu sahihi kwenye maisha yangu. Nisaidie niweze kuwa vile wewe unataka. Najua wapo watu ambao watakopu lugha moja ambayo niko nayo mimi. Tutaongea lugha moja. Tutafanya mamoja. Haleluya.
Amen.
Mungu atusaidie katika jina la Yesu.
Amen.
Narudia tena na nasisitiza. Tafuta kuijua ni shida gani ambayo inakuzuia usipige hatua kiroho. Ndio namba moja tumesema hapo.
Yes.
Na kubali. Yaani ukishajua kubali kwamba mimi na tabia hii, mimi Ni muongo. Ni mashuhuda, kuna watu walikuwa na vipawa hapa na karama zinadhihirika, lakini majitu yamechukua nafasi. Majitu yameingia kazini. Kwa hiyo kubali kwamba mimi kiliniangusha. Kuna mtu anapigiwa kelele miaka mpaka 5, Mungu anasema kiburi, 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 mwaka wa kwanza, pili. Haipendezi. Haleluya.
Amen.
Kama watoto wa Mungu lazima tuwe tuna tabia za kiungu ambazo zitafanya Mungu atutumie kuwa vyombo vilivyobeba utukufu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Sasa ukishakubali ya kwamba hii roho nipo nayo na imenipa madhara haya, imenifanya nisipige hatua, mimi ni mvivu, siwezi kuomba. Haleluya.
Amen.
Ukiwa unaomba unazima na taa ili uoga, unaomba huku umelala. Yaani uwepo ushahidi tu kwamba umeamka kuomba, lakini unaomba tu huku unasinzia, unabembea tu. Unajijua una roho ya uvivu. Kwa hiyo unajitengenezea hata mazingira. Kwa hiyo ukishajua kwamba mimi ni mvivu, sipendi kuomba. Nishaambiaga kipindi cha nyuma sana, nimekuwa nikifundisha kwamba unatamani kuwa mtu ambaye utakuwa unaomba. Roho Mtakatifu haweki neema mahali ambapo pana uvivu. Na Roho Mtakatifu hampaki mafuta mtu mjinga. Ndio maana anatupatia maarifa ili atuondoe ujinga, atupe akili ya kimbingu. Haleluya. Ili tufae sasa kubeba yale makusudi yake. Tayari ipo neema ndani, lakini sasa mafuta ya kukuwezesha kutimiza ndio huna. Haleluya.
Amen.
Yaani jina la kwamba wewe ni mtume nabii unalo, lakini mafuta ya kudhihirisha ndio tatizo. Na hasa ukiwa kwenye uvivu, maana umebeba mafuta ya uvivu. Haleluya. Unatamani kuwa mwombaji, Mungu ili aachilie neema ya maombi ndani yako. Haleluya. Neema ya maombi ichipuke, uombe sana. Jitengenezee mazingira. Kaa sehemu ya wazi. Umeona ukikaa unaomba unasinzia, anza kutembea, omba. Anza kutembea. Umeona umeshindwa, hata ikiwezekana luka kikubwa, unafanyaje? Unaomba. Sasa unajitengenezea mazingira ili uonekane tu na wewe ni shahidi kati ya wale watu au wanaomba. Unaomba huku unasinzia kabisa. Unakuja kushtukia kwa jina la Yesu na kukemea kwa jina la Yesu. Unamkemea mpaka Yesu. Mungu juu yako katika jina la Yesu.
Amen.
Maana yake ni nini ninachotaka kusema ni kwamba jitengenezee mazingira. Unaposema natafuta badiliko mwaka 2026 niko katika mabadiliko ya kimbingu, nitembee sawa sawa na ramani ya Mungu kwenye maisha yangu, nitembee sawa sawa na maono ya Mungu kwenye maisha yangu kwa mwaka 2026. Maana yake yale yaliyokuwa yanasababisha usifanye vizuri, anza kuyakataa sasa kabla hujavuka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anza kuyakataa kabla hujafanyaje?
Sijavuka.
Hujavuka. Neema ya Mungu itaachiliwa juu yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo sasa hapo tumeona kwamba unakubali.
Yes.
Alafu ukikubali, namba 2, anza kushughulika na hiyo shida au hilo tatizo. Anza kushughulika nao. Na cha kwanza ninachokifanya maana yake ni kumwomba Mungu huruma zake, rehema. Kwa sababu kuna roho zinafanya kazi zinapata nguvu kwa sababu wewe mwenyewe umezipa mlango. Wewe mwenyewe umezisababisha ziwe na nguvu kwenye maisha yako. Kwa hiyo umejikuta unamkosea Mungu. Tumesoma pale kwenye kitabu cha Yakobo. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo utajipata umefanya kosa, umetenda dhambi mbele za Mungu. Dhambi ni dhambi. Maana tafuta kuomba huruma za Bwana. Kwa hiyo maana yake tengeneza mazingira ya kuomba rehema kwamba wewe ndio chanzo cha kusababisha. Kwa sababu kama usingeruhusu hiyo roho, maana yake ungeruhusu roho wa Mungu kupitia maarifa yake yaingie ndani yako. Haleluya.
Amen.
Sasa hujaruhusu maarifa yaingie ndani yako, umeruhusu hiyo roho iwe na nguvu kwenye maisha yako kwa kuipa kipaumbele. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu mmoja unanielewa?
Nakuelewa Apostle.
Kuna mtu mmoja unanielewa?
Nakuelewa Apostle.
Neema ya Mungu iwe juu yako katika jina la Yesu.
Amen.
Namba 3, kubali kugeuzwa ili hayo majitu yasiwe na nguvu ndani yako. Yaani kubali kugeuka kweli. Kwamba ni sawa ninaomba huruma za Mungu kwa sababu nilifungua mlango. Lakini sasa Mungu naomba neema yako, niko tayari kugeuka. Niko tayari kubadilika. Warumi 12:2. Niko tayari kugeuka, niko tayari kuwa yule ambaye wewe unataka niwe. Kubali kugeuzwa. Warumi 12:2.
Nasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, Mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema.
Bali mgeuzwe Maana yake utakapokubali kugeuka, mapenzi ya Mungu yatafunuliwa kwenye maisha yako kwamba ni nini unapaswa kufanya. Mungu atajifunua kwenye maisha yako kwa sababu yeye ni wa huruma. Akikuhurumia na kuhurumia na anasamehe kabisa. Haleluya.
Amen.
Hakumbuki tena kama kuna jambo lilifanya huko. Lakini unaposema niko tayari kugeuzwa, sitaki haya majitu yawe ndani yangu, maana yake atakachokifanya yeye atayafunua mapenzi yake kwenye maisha yako. Ndio maana anasema mpate kujua mapenzi ya Mungu yaliyo kamili na ya kumpendeza yeye. Haleluya.
Amen.
Namba 4, tafuta mtu wa kukusaidia. Ukiona hiyo kesi yako ni kwamba inakuwa ni ngumu, tafuta mtu wa kukusaidia. Tafuta mtu wa kukusaidia, mtumishi wa Mungu ambaye amepewa neema na Mungu, aweza kukusaidia, aweza kukuvusha mahali. Kuna vitu ambavyo vingine vinakuwa ni vigumu. Haleluya. Kuna mambo mengine yanakuwa ni magumu. Unaweza ukaona kabisa kama hapa siwezi. Shetani amekuwa anafanya kazi kwenye maisha yako, majitu yamekuwa yanakutumikisha. Umekuwa unafanya masturbation. Umekuwa wewe ni mtu ambaye unapenda kuangalia picha za ngono. Yaani muda mwingi unatumia simu yako kuangalia picha za ajabu ajabu, picha chafu. Muda mwingi unatumia kuangalia vitu ambavyo havina maana. Umeshakuwa addicted kwenye hilo eneo, umeshakuwa mwathirika kwenye hilo eneo, kwenye maeneo mbalimbali.
Amen.
Maana yake unahitaji msaada wa Mungu. Na kama unahitaji msaada wa Mungu, maana yake unatafuta mtu wa Mungu ambaye Mungu anamtumia ili akusaidie. Kuwa wazi kumwambia, haleluya.
Amen.
Kuwa wazi kumwambia. Kwa sababu hiyo inaweza kuwa ni sababu kubwa ya kufanya usipige hatua. Kuna mambo ambayo unaweza usiyaseme kwa mtu, lakini yanatesa maisha yako, lakini yanakurudisha nyuma, yanakuzuia usipige hatua. Alafu mbaya zaidi, hata kama una kipawa hakitafika mahali popote kwa sababu ya hiyo tabia ambayo yawezekana ni asili, wewe unaiona ni asili kabisa. Haleluya.
Amen.
Ukisoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu 32.
Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 29 tukianzia 28 29 inasema, maana hawa ni taifa wasioshauri,
Na 28 na 29. Maana hawa ni taifa wasioshauri, maana wao hawajakubali kubadilika.
wala fahamu hamna ndani yao.
Wala hawana fahamu ndani yao.
Laiti wangekuwa na akili,
Laiti wangekuwa na akili wakayafahamu mambo haya, ili watafakari mwisho wao kwamba kesho yao ipo vipi.
hata wakafahamu haya, ili watafakari mwisho wao. Mmoja angefukuzaje watu 1000? Wawili wangekimbizaje 10,000?
10,000. Haleluya.
Amen.
Maana iko nguvu katika wawili. Haleluya.
Amen.
Ipo nguvu katika wawili. Pale unapoamua kwamba nataka hii roho itoke ndani yangu, na lazima upate mtu atakayekusaidia. Sio kila mtu atakusaidia, kwa sababu kuna mwingine atakusaidia kumbe ana roho zingine anakuachilia ndani yako. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo lazima uwe makini sana. Aisee, naomba unisaidie mimi hapa na hiki. Haya tuombe. Mnapeana roho kwa roho. Haleluya.
Amen.
Najikuta unatembea kwenye roho nyingine inaweza kuchipuka ndani yako. Unajikuta uko kwenye roho nyingine. Ninakuombea huruma za Mungu ziwe juu yako katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu akusaidie katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa maana tafuta mtu ambaye atakusaidia. Mathayo 18:19 inasemaje?
Sura 18 mstari wa 19 inasema, tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani
Watakapopatana
katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu
katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni.
aliye mbinguni.
Haleluya.
Amen.
Maana unaposhirikisha unajua kabisa mimi jamani, yani mimi nawashwa sana, ninawashwa, ninawashwa, ninawashwa. Siogope, mwambie mtumishi wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Mungu ameachilia neema ya kuwasaidia watu. Haleluya.
Amen.
Mungu ameachilia neema ya kuwasaidia watu. Nitakusaidia tu. Ukitaka nikusaidie na kusaidia. Wakati mwingine unang'ang'aniza kumsaidia mtu na yeye hayuko tayari. Kwa hiyo lazima mtu awe na utayari wa kutaka kusaidika. Unaona hili jambo ni la siri, nahitaji kutoka mahali hapa na peke yangu siwezi, nahitaji msaada wa Mungu. Basi utasaidika. Haleluya.
Amen.
Utasaidika na hiyo shida itaondoka. Katika yote hayo unayoyatafuta, maana yake kuwa na discipline au nidhamu. Kuwa na nidhamu. Sasa umesema unahitaji mabadiliko, umeomba rehema za Mungu. Sasa jambo la msingi nidhamu, kuhakikisha haurudi kwenye zile roho.
Kisha hautembei tena kwenye ile kitu kinaitwa nidhamu au discipline. Uwe nayo. Haleluya. Kuwa na nidhamu. Weka nidhamu kwenye vitu vyako. Utashangaa ndani ya muda mchache Mungu anakuinua, Mungu anakusaidia, Mungu anaanza kuchipusha ile mbegu iliyo ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu umekuwa na nidhamu. Nikisema nitaomba muda fulani, basi nihakikishe huo muda kweli nasimama na kuomba. Nataka nibadilike, yani mwaka huu nitakuwa naomba na wahi kanisani. Yaani muda wa kufika kanisani wewe ndio unaoga. Sasa hiyo ndio umejagundua kwamba unachelewa kanisani, unatafuta bafu. Malaika wamekaa hapo muda wa ibada, wameanza wao wanaachilia baraka, wewe ndio uko nyumbani kwenu unajiangalia kwenye kioo. Unaingia hapa yani umeshachelewa kabisa, yani unaingia hapa mwenyewe unaona umewahi. Tukiuza ni mambo mengi yani jamani. Yani kuna mambo yaliingiliana hapa katikati. Yani mambo yamemfanya Mungu amekuwa mdogo kwenye maisha yako, alafu hayo mambo yakawa makubwa kwenye maisha yako kuliko Mungu. Alafu huyo Mungu sio mjinga akubariki hivi hivi. Japokuwa anakupenda lakini utakufa maskini. Japokuwa anakupenda lakini utakufa kifo cha aibu. Ndio maana akasema hawajui wala hawafahamu na watikisika. Lakini mimi ni Mungu nimesema watakufa kama wanadamu. Yaani inawezekana wewe unamchezea Mungu, unampa nafasi ya mwisho. Unajua kabisa kesho ni Jumapili. Unajua kabisa kesho kutwa ni siku ya ibada. Yaani ndio muda wa ibada, wewe ndio unajiandaa kwa mapozi. Kwa nini usiamke saa 8 usiku kama una majukumu mengi? Ili uyamalize hayo yote, ili muda wa Mungu uwe kwenye hema lake. Kwa hiyo Mungu yuko hapo, alafu wewe bado uko nyumbani. Anakusubiria wewe ufike. Amekuja na baraka zake, anakusubiria wewe ufike. Lakini nasema ukiuliza sema kuna vitu viliingiliana, ndio sasa nikasema nijitahidi yani nikajitahidi nikavikamilisha ndio nikawahi kanisani. Wewe usiniambie hiyo lugha katika jina la Yesu.
Amen.
Tafuta kumwambia. Kwa sababu utanichosha nikuombea wakati hutaki kubadilika.
Yes.
Lazima uwe na nidhamu. Unaposema nataka kubarikiwa kwa njia za kimungu, kwa misingi ya kimungu, kama Mungu ambavyo anatoa baraka, lazima uwe na nidhamu katika yale ambayo umempatia, kwamba nataka niwe naomba muda fulani, nataka nisome muda fulani, nataka nifanye hivi muda fulani. Sio Mungu unampa nafasi ya tatu. Shindwa kwa jina la Yesu. Neno la Mungu ni upanga.
Amen.
Likikukata huku unaumia kidogo kidogo, kaa kimya kimya hivyo, umia umia umia, alafu baadaye ulete mabadiliko.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Huwezi ukamwambia Mungu kwenye nafasi yake kwamba nimechoka, nimefanya sana kazi, nimebeba magunia mengi, kwa hiyo nimechoka, ndio maana nimechelewa kuja kanisani. Nimechoka, kwa hiyo siendi kwa Mungu. Alafu unataka Mungu akupe pumzi ya bure kila siku. Yuko siku atachoka. Mungu linda uzao wangu. Wewe umesimamaje kwenye nafasi na Mungu? Mungu tunza watoto wangu, bariki watoto wangu, wawe na ndoa nzuri, bariki. Nafasi gani umempa Mungu? Nidhamu lazima uwe nayo. Mungu abariki watu wajinga. Na wala sina uchawi wa kuambia pokea jumba na magari hapa. Unapokeaje? Lazima ukae kwenye nafasi yako. Haleluya.
Amen.